Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Katika maisha yetu siku zote tunapitia ups and downs, ama tunapata furaha, tunanyanyuka na pia tunaanguka ama tunateremka. Nayo ni katika kawaida ya maisha. Allah anasema watilka alayamu nudawiluha baina nas, leo inaweza ikawa ni yangu, kesho ni ya mwenzangu, au leo ikawa ni ya mwenzangu, kesho ikawa ni ya kwangu. Siku anazigeuza Mwenyezi Mungu vile tunavyopata furaha pia na huzuni, lakini sometimes vile tunavyo react kutokana na matukio ya kimaisha inaweza ikadetermine how the quality of our lives is gonna be, and wakati mwingine inaweza ikadetermine hata future zetu. Manake leo nitakavyo react kutokana na tukio litakalokuja katika maisha yangu itadetermine kesho yangu nitaamka vipi na nitafanya nini. Lakini kuna maneno mazuri ambayo aliyazungumza Imamu Shafii rahmatullahi alayhi, mimi napenda kuyaita maneno kuntu, katika shairi lake aliposema da'i al-ayyama taf'alu ma tasha, acha siku zifanye zitakavyo, acha siku zikuzungushe hivyo zitakavyo. Kwa nini? Kwa sababu lazima leo utafurahi au utahuzunika. It is not your own doing, ni katika maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa hivyo. Kisha akasema watib nafsan idha hakama alqada, kuwa na nafsi yenye kuwa na uzuri pale unapokumbwa na lolote, kwa sababu that is your destiny, that is predetermined for you to live in it. Hayo ndiyo maisha aliyokupangia Mola wako aliyekuumba akakuleta katika dunia hii ya kigeni. Kisha akasema Imam, akasema kwamba wala tajza lihadithati allayali, na usikate tamaa, usihuzunike kwa matukio ya masiku. Hakika ya masiku yanabadilika. Leo siku inakuja ina furaha kama zote, na kesho inakuja ina huzuni kama zote, but that is how life is, right? Na la mwisho akasema fama lihawadithi ad-dunya baqa'u, kwa sababu hakuna katika matukio ya dunia litakalobakia. Kila tukio litakalokukumba katika maisha hakika yake lina mwisho, na lolote lenye mwanzo automatically litakuwa na mwisho, kama ambavyo mwanadamu alivyo na mwanzo ana end, na kama ambavyo tunavyokuwa na beginnings katika kila tunalolijua katika maisha yetu, the same applies to the end that it has in its climax. Kwa hiyo wakati hili shairi linaendelea, pengine katika clip nyingine nitakuja kufafanua zaidi, lakini kwa leo tosheka kwamba cha kwanza, usiwe mtu anayekata tamaa, bali acha siku ziendelee vile zinavyotaka. Lakini cha pili, know that you are living with the destiny that Allah subhanahu wa ta'ala created you with. Lakini la tatu, know that nothing is going to last forever. Kila kitu kina mwisho wake. And I wish that God enables us all to get the best in these days. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie uzuri katika siku hizi tunazoishi duniani, na hadithi tutakazobakiza duniani nyuma yetu ziwe ni hadithi nzuri za furaha na sio zenye kuhuzunisha watu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie. Have a nice day. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani utakuwa interested kuangalia video inayokuja kuelezea zaidi shairi hili la Imamu Shafii na maneno kuntu ambayo yamo ndani mwake. Thank you so much. Goodbye.